Majira ni saa 12 saa Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV ambao uko unasikiliza. Big up kwa wote ambao mko pamoja na B1 TV. Ni muda ambao tunaenda kusikiliza mitazamo mbalimbali ya wananchi na tuna ujumbe nyingi sana, na hebu tusikize baadhi ya ujumbe za wananchi wanasemaje kuhusiana na yote ambayo umesikiza kupitia Baraka1 TV. Ni tarehe 23 za mwezi wa 5 2025, majira ni saa 12 saa Afrika Kati, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.
Oh, ya. Tunashukuru Papa Rajabu, tunashukuru vraiment, tunashukuru. Tosepeli, tosepeli Nzambe paske ye nde asalaka mutu. Tosepeli Yawe mpe na makambo oyo sene esali wana, nga moko nasepeli mpenza. Nasepeli. Mi nashukuru sana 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 kama jambo hili linaweza tendeka la kumvua Joseph madaraka. Mimi binafsi ninashukuru sababu Kongo inafika wakati ya kufa mpaka kiasi hiki, ni ule jamaa njo anaua Kongo. Nisiishie pale Papa Rajabu, piga ngoma, piga ngoma sana, piga ngoma pale kuredio bwana, piga ngoma ule jamaa maana yake kumsindiria njo kusindiria, aende kwa baba yake shetani basalimiane naye
Jana M23 kamobalaka machana.
Maana yake piga ngoma pale kabisa, mzuri mzuri. Ule bwana njo muuaji wa Kongo yote, anaua gouvernement binabakia biwerewere,
Simamisha ile minjanje.
anaua gouvernement, tous les membres de gouvernement ni kiwerewere. Ile njo kweli, haiko kubatusi. Hakuna mwenye aliacha aseme ni mzima. Na alipenda mfanye Felix naye amgeuze kuwa kiwerewere. Sasa Felix anamchomoka, anajifanya mtu. Ewa, Mungu asifiwe kabisa. Kumbe Mungu halalake usingizi. Ule jamaa hivi wanamuvua madaraka,
Tuone.
hivi wanamuvua ile usenater.
Sana.
Siye tunashukuru binafsi, na bajikaze sana, bajikaze Papa Rajabu, bajikaze sana, bamutafute chini, bamutafute na yulu, bamutafute ndani ya mito na ndani ya kila fasi kwenye anaweza fichama, baende bamutafute, bamukamate, tusikie kwamba iko ndani. Mtu anaorganize dunia mzima, wakuya wapiganishe nchi, bapore mali ya nchi. Antuka ule mutu siye mutu, na Mungu atusaidie na Mungu atukubalie. Ule mutu kwanza akuwe efase Mukongo, asisikilikake wala kama alikuwaka tena. Eske mutu mwenyiko senateur en vie bakasema na mshahara yake bakie pale pale, anakatala kutulia, anakatala kuikala, naanza kupanga njama za kuharibisha nchi kusudi batu bageuke bakimbizi na balikuwa na makwao. Ule mtu haiko mtu, na Mungu wa mbinguni anaweza kutusamehe kumsema ule mtu haiko aye, haiko aye. Shetani mkubwa mwenye anasumbua bakongomani na kubatesa na kubatosha mu makao yao ni yeye. Batu benye banakufa Goma, banakufa Bukavu ni kupitia ule mtu mmoja.
Hapana, nione tu.
Antuka ninashukuru Papa Rajabu.
M23 watakubalaka watachiana mfuko.
Sasa watu yake wenye walikuwa mule mu parlement njo walikuwa wanapenda bakwamishe Constant Mutamba kusudi asibatoshe masiri zabo inje. Sasa tunamwambia Constant Mutamba, hii njo okazio sasa, moto iwaki, kila ambaye aliiba mali ya nchi Akaitumia kwa ulafi. Mwalimu akose mshahara, askari akose mshahara, mfanyakazi ajikute hana samani, bamufuatilie na mali zake zote bakonfiske, vile vimwizi vya Vital Kamerhe vile bavikamate, vile vyote vile vya Bahati Lukwebo babitoshe, babitoshe papa, batutosheye. Na zaidi kenyi tuko tunalomba kwa rais wetu, kenyi tunamlomba tusaidie sana, vunja ile machama yote yenyiko mupei. Peye haiyatawaliwaka na vyama maelfu, hapana. Kuna kuwaka opposition na chama tawala, c'est fini. Me bale bakujitokeza, na mie nimekuwa Iferi, na mie nimekuwa sijue Kabumbu, na mie nimejua sijue Katetela, na mie nimejito. Bwana, bavunje zile majina za machama zote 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 zote. Ile UDPS batosha, ile chama ya Kamerhe tosha, ile machama ya nani ya Bahati Lukwebo batoshe, na wengine na wengine na wengine, baache opposition pekee. Mbona Amerika kuko Republicain na Demokrate, Tanzania kuko Chadema na CCM. Sasa sie maelfu ya vyama sinje naleta ubandi, kila deputy anakuwa na baskari mupori bakuua watu, kila deputy, kila deputy. Tshisekedi angelifanya plan ya kukusanya bazalendo, eh? Hii bujambazi yote yenye ilikuwa mu mapori ya Kongo, si Kabila ndio alifavorize. Anakuwa anakatala kubakusanya kubatia pamoja, mwenzake anabakusanya bote, anabageuza, anabatia kuwa pamoja na anabasogeza karibu. Ndio anaanza kumuinda asema muue. Ile kisu alikuwa anasimamisha itageukia kushingo yake. Mungu halalake usingisi papa. Tunashukuru Bwana.
Mlango wa
Tunashukuru. Tunashukuru. Na bale wengine batie kumusululu kotika bangote sengeli bakanga bango makasi.
Ya, nakusalimu bwana mtangazaji, bwana Rajab Kili Kabonga. Habari za masiku ndugu yangu. Natumai uko salama vraiment, nikiona ukipeperusha tu taarifa ya, nikiona uko salama kabisa, uko ngangari kabisa ya. Mungu akubariki vraiment kwa kazi unaendelea kufanya mpaka saa hii ya. Ndugu yangu, mbele ya yote kwanza nilikuwa naomba kusema jambo fulani hapa kwa sababu ya wale wote ambao wanao support hii channel ya. Ningeomba tu kabisa kwa wale wote ambao wanao support hii channel ya Baraka1 TV, kila mambre wote ambaye iko hapa katika channel hii vraiment asiwe na kosa hata kulike, ha? Kwa maana mimi nikiangalia kabisa kwa hii channel, nikiangalia vraiment sioni watu wenyewe wako wanalike kabisa, hatuko wengi vraiment, hatuko wengi kabisa, wenyewe wako wanalike na wenyewe wako nafuatilia hii nani Baraka1 TV. Kila mambre wote mwenyewe amejiunga kwa Baraka1 TV au na like. Ukiona tu hivi una like, ukiona una like, ukiona una like vraiment ya kila mambre wote, hata kwa simu yako, hata kwa TV yako, kama uko unafuatilia Baraka1 TV, uko tu unamsaidia huyu ndugu kukuwa una like tu, una like tu ya. Ile ni umojawapo pia ya kumsupport, kwa maana nikiangalia kabisa kote ya kulike hatuko wengi kabisa ya. Ningeomba wandugu wote mfanye venye mimi niko nafanya, hata kama ni kwa simu yangu niko na like kabisa, hata ni kwa TV yangu niko na like, hata kwa simu ya madami yangu mimi niko na like kila kipindi chote ambacho Baraka1 TV iko napitisha ya. Asanteni sana kwa wote ambaye atanisikia pia atekeleze hiyo vraiment, si amri lakini ni ile tu ya kuonyesha upendo kwa ndugu yetu kuwa kabisa tuko naye pamoja ya pia sasa nilikuwa nataka nitoe mimi yangu ndugu yangu vraiment hapo mimi nimefurahi sana kabisa kuhusiana na hii jambo ambao Sena iliweza kutekeleza vraiment. Nafikiria na hiyo ndio ilikuwa ombi letu kubwa sana kabisa, ombi ya Bakongole bengi sana. Hata mimi mwenyewe niko mojawapo mwenyewe nilikuwa nategemea kabisa Kabila hawezi kufungwa kabisa, hawezi kushikwa afungwe kabisa. Ile ilikuwa ni mojawapo ya mahitaji yangu kabisa, na mimi kama mkongomani halisi ilikuwa ni moja ya kilio yangu kabisa, huyu jamaa aweze kufanyiwa hivyo. Na isitoshe kabisa aweze kufuatiliwa mpaka na mali zake zote, wasimwachie pumzi, kwa maana huyu jamaa alitekeleza unyama na upumbafu sana katika nchi yetu ya Kongo. Aliua hiyo nchi, aliua hiyo nchi kote yote, aliua hiyo nchi kote yote kabisa. Unaona, huyu jamaa wasimwachie pumzi, waendelee kumfrape mpaka mabia zake zote, naye akose amani venye amekosesha Kongo amani mpaka saa hii. Wamkosesha amani, mabia zake zote zishikwe bien, zote zishikwe, kwa maana ile ni mali ya Kongo. Kitu ya pili, wafuatilie pia wale wote ambao wako nyuma yake, nyuma ya FCC. Kila wote mwenye iko nyuma ya huyu jamani iko suspect, waweze kufuatilia nao waweke nguvuni, wengine waingizwe ndani. Unaona, lazima justice ishimame imara kabisa, ya ifuatilie kila moja moja. Jambo la tatu nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusiana na hili swala la Constant Mutamba. Vraiment mtanyesikize, niko naoma ya mimi vraiment nilisema ya kwamba hawa wapolitisia wetu ni waerevu sana, tena wajanja sana kabisa, wauaji, waizi, waporaji ambao wako na pora nchi. Utafikiria ile Kongo, utafikiria hiyo Kongo haiko nchi yao. Wao wenyewe wako wanapora hiyo nchi, wao wenyewe wako wanamaliza hiyo nchi. Utafikiria wao hawako Wakongomani. Mpaka kabisa uko najiuliza hawa watu ha? Wako na akili gani? Watu wenyewe wako naiba mamilioni ya madolari hivyo, antake pei nchi iko chini kabisa ki maendeleo. Hakuna hata maendeleo moja yenyewe Kongo iko nayo. Kongo haina hata maendeleo. Lakini angalia zingine nchi ziko na maendeleo zaidi sana. Angalia Matanzania, angalia Makenya, angalia wapi ma South Africa ziko na maendeleo, lakini ile nchi yetu jua anapita na bwizi. Wanaiba hiyo nchi bila hata huruma. Wanaiba hiyo nchi bila hata huruma. Angalia hizo mamilioni wako wanaiba za nani za nchi. Ha? Maki wako wanaiba nchi bila hata huruma. Utafikiria hiyo Kongo haiko yao. Lakini sisi Wakongomani tulishajua wale wenyewe wako wanaendekeza hiyo hali, na tushawajua na tushawatambua na tushafungua macho na tushajua ni kitu gani ambacho kiko kinaendeka katika hiyo nchi. Unaona? Nilikuwa nataka kuongea kusema ya kwamba wenyewe wako wanaharibu hiyo nchi, hawako Wakongole d'origine, hawako Wakongole halisi, hapana. Ni Wakongole wenyewe walijipachika hiyo jina ya Kikongole. Unaona, ndio wenyewe wako wanapora hiyo nchi na kuiharibu. Unaona? Na kuko wale Wakongole nao original wenyewe wako wanasapotiana nao wakina Kabila, wanasapotiana na wakina Kabila kuweza kumaliza hiyo nchi na kuipora sawa sawa kabisa. Unaona? So ningiomba hii nani ya Constant Mutamba Hii yote wako wanamwekelelea Constant Mutamba ili walishamuona Constant Mutamba kuwa ni kizuizi kwao. Walishaona venye Constant Mutamba iko na kuja ndani yake, Mungu ndani na hiyo ukweli. Unaona? Iko na kuja ni kuwatoa wao nje. Wizi yao yote itatoka. Maana wanamuona Constant Mutamba kuwa kama ni kizuizo kwao. Lazima wamutafutie kitu ambacho watamwekelelea ili iwe kama kikwazo ndani ya kazi yake yenye iko nafanya, na ili watu wamuchukie, ili watu waone kuwa na yeye pia au kwa hiyo clique tu ya wale waizi kama wao. Unaona? Lakini Mungu hawezi muacha mja wake. Kama mtu uko unafanya kazi kiukweli, Mungu hawezi kuacha, Mungu ataendelea kukutetea. Unaona? Sasa mimi ningeomba wale wenyewe walikuwa na announce hiyo nani ya Mutamba, surtout waanzie Vital Kamerhe. Sijue vraiment kama Vital Kamerhe ni nani katika hiyo nchi ya Kongo. Sijue vraiment Vital Kamerhe iko na nguvu gani mwa hiyo nchi ya Kongo vraiment. Sijue vraiment. Na sijue pourquoi justice haijawahi kumufuatilia huyo jamani, mnafiki moja, ni hypocrite moja hivi Vital Kamerhe. President iko nafikiria kama iko na mtu pale, lakini hana mtu. Vital Kamerhe huyo ni nyoka mbaya sana, ni nyoka. Sijue vraiment kama hajawahi kufuatiliwa namna gani, sijui. Unaona? Waangalie kabisa wale wabunge wengi sana wenyewe wako huku ma Nord Kivu, ma Sud Kivu, nao wakuwe verifie mzuri, wachunguzwe vizuri, waangalie vraiment namna gani vraiment wanaweza kutondolea hiyo magugu yote kabisa, waondoe magugu yote, waondoe. Asante, hiyo ndio ilikuwa yangu tu ya niko naoma, sitasema mengi sana, niliona tu niongee leo tu haya machache tu. Nashukuru Mungu.
Nakuambia buraza, wanyang'anyi, waporaji, wabakaji, wauaji, hey, mwisho wao uko karibu na unafikaka mwisho. Ona sasa gisi anaharibisha kisura huyo Kabila mwizi, yaani mipango yake yote alikuwa alipanga, naona kama nakufa. Kama unaona wanauzi Mutamba hao watu hao hao hawataki nchi ya Kongo itengemane, wanaendelea tu, wanapenda tu waendelee kuiba na kuua watu ndani ya Kongo na kuzurumu nchi. Sasa wamefika mwisho, wamefika mwisho. Kila mwenye alifanyaka kibaya yeyote aanze tafuta njia ya kupitia. Ule nanga wabo ule, kuna siku hata kanyakaka Mkongo aende akaishi Rwanda kwa baba yake Kagame, bote na Kabila bataendaka huko Rwanda. Bauaji bakubwa balikuwa baishajitengenezea kila kitu na madrapo za uongo bana bumadrapo bwa uongo, mabenki za uongo, kupie pesa za raia njo hao watu wezi sana, wezi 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 wakora. Sasa siku yao imefika mwisho ya hiyo Kongo ikipata watu watano kama vile Mutamba itatengemana na njo kwa maana naona wanamuuzi sana juu yeye banaona kama ni mtu wa akili, anawaziti akili na anakuja na nia ya kujenga nchi. Njo kwa maana naona hizo makesi banaanza mulamushia, bamudanganyishia, aliiba, alifanya nini. Hawataweza, miotife yao ilishajulikana Mkongo, hawataweza. Au wote watoke toke, yani kuingia wa mupya paingia wa mpya. Au wa zamani wa mwizi walisha kula kula, walishaiba, watoke wote hao. Wanataka kuharibu Kongo. Bikongomani havina akili kweli, havina akili mzuri.
Kwa nini biko binataka inchi yabo iende? Makosa yote, makosa yote BM23 biliunga binamuweka Felix na mwizi wabo Kabila Kanambe njo aliachaka anatengeneza kila kitu.
Naam, hao ndio ambao tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo, na yote ambayo ameweza kuyasikiliza ndo ambayo yako yanazidi kulindima. Mengine tukutanane majira ya saa 12 asubuhi kwenye mitazamo, kwenye habari za moto kupitia Baraka1 TV.